Mtumishi wa Mungu, kumbe ni mchawi mkubwa. Unajifanya unawadanganya danganya watu kwamba unalihubiri neno la Bwana. Mbona unazidi kunifuatilia?
Mimi mchawi au wewe mchawi?
Nani mchawi? Wakati wewe mwenyewe ni ndio mchawi mkubwa kabisa, unajifanya unahubiri vitu gani hapa?
Hivi unahisi watu hawajui? Umejificha kwenye dini, nje unafanya vitu vya ajabu. Yaani unahubiri, unahubiri, unawadanganya watu, unahisi watu hawajui. Yaani umejificha kwenye maovu, unatumia neno la Mungu vibaya, si ndio? Hivi unanipiga mimi biti? Unahisi mimi nakuogopa? Kama nilishawahi kukuogopa ni enzi hizo, ila sasa siwezi kukuogopa.
Sikiliza nikwambie, naomba utoke ndani ya huu mtaa. Toka ndani ya huu mtaa, sitaki kukuona kabisa.
Wewe kama nani?
Sikiliza, nafikiri unanifahamu vizuri sana mimi ni nani.
Narudia kukuambia, labda haujanipata vizuri. Kama nilishawahi kukuogopa ilikuwa ni zamani, ila sasa na nguvu za Mungu. Nisikilize nikwambie, hata wewe unayo nafasi ya kubadilika, maana hata maandiko matakatifu yanasema ukibadilika tu anasamehe dhambi zako zote. Badilika, acha kuishi kwenye kivuli cha utumishi, kumbe ndani yako unafanya vitu vya ajabu. Muda utafika utaadhirika wewe. Sasa endelea kushupaza shingo zako.